Kazi ya Mungu huwezi kujifunza kwa mtu. Kazi ya Mungu unajifunza kwake mwenye kazi. Na tunaona kazi yake kubwa aliyoifanya ni kuumba. Kwa hiyo fahamu hivi, kama hii ni kazi ya Mungu, kitu kikubwa kinachofanya hii kazi ni kuumba. Kuyaumba maisha ya watu yaliyoharibika, kuyaumba maisha ya watu yaliyopotea. Watu wamepoteza maisha yao, lakini hata kama mtu akija hapa akiwa amepoteza maisha yake, kazi atakayoikuta hapa inayaumba maisha yake kwa upya. Kwa hiyo kama wataingia watu humu ndani wamevunjika mioyo, kama wataingia humu ndani watu wamekata tamaa, kinachofanyika wakati mtumishi wa Mungu, kwa kuwa Mungu alifanya kazi yake kwa neno, na kazi aliyoifanya inaitwa kuumba. Kwa hiyo tunajua jambo moja, mahubiri na maneno ya Mungu yatakayokuwa yanatoka kwenye madhabahu hii kuanzia leo hii, kuanzia dakika hii, kuanzia kwa mhubiri huyu wa kwanza. Umesikia anachokisema hapo? Kuanzia kwa mhubiri huyu wa kwanza, maneno yote yatakayokuwa yanatoka, kuna kitu yataumba kwenye maisha ya mtu. Nasema kuna kitu yataumba kwenye maisha ya mtu. Haijalishi huyo mtu ameingia ameharibika kiasi gani. Dunia yote kabla Mungu hajaiumba ilikuwa ni shapeless, ilikuwa ni ukiwa, ilikuwa haieleweki. Kwa hiyo hata mtu akija humu ndani kwenye kazi hii ya Mungu iliyofanyika hapa, akija maisha yake yako shapeless, yakiwa yako ukiwa, yakiwa yako hayaeleweki, tunatarajia ya kwamba kutokea kwenye nyumba hii ya Mungu iliyojengwa hapa, mahali ambapo Mungu ameweka kazi yake, maisha yao yataumbwa. Yeye aliyekuja na maisha hayaeleweki yataumbwa, yatatengenezwa, yataimarishwa, na mwisho wa siku yale maisha yalionekana hayaeleweki, yaliyo mabovu, yataitwa maisha yaliyo mema au kitu kilicho chema. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, maisha ya mtu yoyote aliyewahi kuharibika, saa inakuja watu watayangalia maisha yako, watasema heri wewe mwenzangu, maisha yako ni mema. Na wakikuuliza swali, kwa nini maisha yako ni mema? Kuna mahali umeenda kazi ya Mungu inafanyika, na ile kazi ya Mungu ikayaumba maisha yako yakawa mema. Vipi kuhusu biashara? Nimekuwa nikifanya biashara na zikawa hazieleweki. Siku mtu akija hapa kwa neno litakalohubiriwa kutoka kwenye madhabahu hii, hata kama biashara ni shapeless, haieleweki, maneno yatakayotoka hapa yataumba direction ya hiyo biashara, yataumba uhai wa hiyo biashara, yataumba kazi ya hiyo biashara. Vipi kama mtu amekuja ndoa yake haieleweki, iko shapeless, haisomeki, maneno yatakayotoka kwenye madhabahu hii katika jina la Yesu Kristo.